Bana, niko na shabiki wa Simba Sports Club, Roger Simba. Roger, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Naona ni kama furaha imeanza kurejea Msimbazi.
Naona sasa kidogo ile pressure na morali kubwa ya mashabiki kidogo kama imeshuka. Hapa katikati ilikuwa kuna pressure kubwa sana. Kila mmoja alikuwa anaongea lake. Timu inafanya vibaya, matokeo yalikuwa sio mazuri. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu chini ya Juma Mgunda na Selemani Matola, mechi kama tatu hivi naona ya kwanza alishinda, akaenda akatoa sare na Mungu kitu kama hiko 2-2, afu akaenda akashinda na Azam. Ina maana kidogo ile morali yao mashabiki na furaha yao naiona kila sehemu, na hata game ya juzi na Azam, kuna baadhi pale uwanjani baada ya game naona wengi wakaongea Mgunda, wakaanza paka kumuimba lete Mgunda, lete Mgunda. Unajua mashabiki wa Tanzania wa hizi timu mbili wao ni yao ni furaha na ushindi. Kama timu ikiwa haifanyi vizuri, utaona yataongeleka mengi mabaya, mabaya yatakuwa mengi, lakini mimi kwa mimi sio mabaya. Yale ambayo wanaosema ni ya kujenga. Yale kuna baadhi viongozi watakuwa wachukue yale mazuri, yale ambayo muhimu, mengine watakuwa wayaache. Lakini mimi kwangu mimi nimeona kidogo tempo imeshuka, furaha ya Simba inarudi, lakini anyway bado Simba anapigania nafasi ya pili. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika misimu yote ya ligi toka mimi nianze kuijua Simba. Ni lengo ni nini? Lengo kila mwaka Simba anapigania ubingwa. Target za Simba sio kupigania nafasi ya pili. Lakini yote na yote tumwachie Mgunda apambane mechi zilizobakia ili Simba iweze kufuzu kwenda hatua ya nafasi ya pili ili kuingia mwakani kwenye mashindano ya klabu bingwa. Lengo tutengeneze timu na lengo timu iwe imara katika msimu ujao.
Kwa Simba kupigania nafasi ya pili, hii ni mara ya kwanza mnapigania nafasi ya pili, huenda msiwepo kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Unadhani Simba ni sahihi kwa klabu ya Simba ambayo imefika kupigania nafasi ya pili na kushangilia nafasi ya pili, ni sawa kwa Simba?
Klabu bora namba 5 kwa ubora Afrika. Klabu bora imeshiriki kwenye robo finali almost kama miaka 4 5 hivi. Klabu bora ambayo inajulikana, brand yake ni kubwa sana. Ni klabu ambayo ina heshima kubwa katika Afrika. Ni klabu ambayo hata CAF hii Simba wanaipenda sana katika mashindano ya klabu bingwa. Makocha wengi kina wa Afrika, kina Ibenge, kina nani, wanajua Simba ni ubora wake uko wapi. Hata mimi kwangu mimi kama Roger Simba nimesikitika sana, ni kitu ambacho sijakipenda kwa klabu kama Simba kwenda kugombania nafasi ya pili. Haiwezekani. Sisi target zetu na tunaanza ligi kwenda kuchukua ubingwa. Lakini hii yote sababu timu iko haina ubora, hii yote sababu timu ilikuwa inasuasua. Ndio maana mpaka inafika wakati Simba leo anaenda kupigania nafasi ya pili. Si jambo zuri, si jambo jema kwa kama klabu kama Simba. Mambo hayo angetoka labda Azam, labda Mtibwa huko na Mungo huko, Young Africans huko. Yaani wao ndio wangetakiwa wapiganie nafasi ya pili, sio Simba kwa ubora wa Simba na ukubwa wa Simba. Lakini mimi nakwambia tu wapenzi wa Simba na chama wa Simba, mimi na imani tuombe Mungu tu Mgunda atufikishe zile mechi zilizobakia, tushike nafasi ya pili msimu ujao. Benchi la ufundi, uongozi wakae chini wajitathmini tulikosea wapi na kwa nini tumefeli. Huwezi kuniambia eti sasa hivi watu wanamwimba eti Mgunda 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 apewe timu. Ni kweli Mgunda anaweza akapewa timu, mimi sikatai. Lakini Mgunda akipewa timu lazima mumtengenezee wachezaji waje wazuri, wenye ubora, wenye quality. Huwezi kuniambia eti tunaomba Mgunda timu afu msimu ujao, msimu unakwisha, Chasambi kina Barua, sijui kina nani yule dogo yule, yani wao ndo tuende kwenye klabu bingwa. Kule unakutana na National, unakutana na Mamelodi, unakutana na TP Mazembe ipo kwenye ubora, unakutana na watu ambao wenye uwezo. Hauwezi wale tukaenda mbele. Huyu kocha wetu Mgunda. Lakini mimi nakwambia tu uongozi kweli sasa hivi timu imechange, tupambane tupate nafasi hiyo nafasi ya pili, lakini wao wana kazi kubwa kuibaisha Simba katika msimu ujao. Kivipi? Wasajili wenye uwezo, wenye ubora, kama wataamua kumpa timu Mgunda kwenda nayo mwaka mmoja au miaka miwili, lakini sio hawa, wamuongezee watu ili timu iwe na quality ubora na timu iwe na ushindani na timu iwe inaonyesha kweli Simba tunaona kuelekea wapi. Tuna klabu bingwa tukifika nafasi, tuna ligi NBC, tuna Azam Federation, Tuna vitu kibao mwakani. Kwa hiyo lazima timu ichange. Lazima timu ibadilike. Lazima timu ije ya ushindani. Kwa hiyo viongozi wajitathmini. Viongozi sisi tunataka furaha. Viongozi sisi tunataka timu bora. Viongozi sisi tunataka timu yenye uwezo, yenye ubora, yenye quality. Kwa hiyo tunahitaji msimu unaokuja timu ibadilike. Wachezaji waje wenye uwezo na wenye uwezo kweli kweli, sio kuna kutesi wachezaji. Hicho kitu hatukitaki.
Bana, mchezo unaofuata ni dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba pale. Mchezo uliopita dhidi ya Young Africans walishikilia bomba. Dakika za mwisho Young Africans wanafunga goli moja, wanapata ushindi wa goli moja. Itakuwa ni mechi aina gani kwa Mgunda?
Kwanza ni mechi ngumu, mechi tough, ni mechi ambayo ya ushindani. Sababu Kagera pia anataka point 3, Simba anataka point 3. Ukiangalia hata mechi ya juzi Kagera na Yanga, ubora wa Kagera mimi mwenyewe ile mechi niliangalia mwanzo mwisho, nimeona ubora wao, wana quality wachezaji wao, wana uwezo, uwanjani wanashindana na kuna kitu fulani kweli wanakihitaji, unakiona. Kwa hiyo ni mechi ukiangalia cha pili wako kwao kwenye ardhi yao, kwenye uwanja wao. Kwa hiyo ina maana watakuja vizuri kwa ushindani na kutaka pointi 3. Lakini mimi nataka kusema tu toka apewe Mgunda timu nimeona kuna kidogo vijana ambao Mgunda anawaamini yeye kwa kuwapa nafasi wale vijana wadogo. Kweli uwanjani wajitoa, wanapambana na tunaona uwezo wao ili nao pia wanaonyesha nini ambacho wanacho. Kwa hiyo ni watu wategemee mchezo mzuri, ni watu wategemee burudani nzuri, ni watu wategemee kila mmoja anataka pointi 3. Kagera anataka pointi 3, Simba anataka pointi 3 ili aweze kukaa sehemu nzuri kupigania nafasi ya pili. Na Kagera naye anataka pointi 3 ili naye asogee juu zaidi. Kwa hiyo ni mechi ya ushindani, ni mechi itakuwa bora kwa quality wa Kagera ni mkubwa zaidi, na ubora wa Simba katika mechi hizi ambazo mimi nimeziona ya Namungo na ya Azam na ile nyingine ambayo chini ya Mgunda, vijana kweli wanajitoa. Sidhani kama ndo na pia damu zao ni changa, na pia wanataka kuonyesha kama wao pia wanaweza. Kwa hiyo ni mechi itakuwa safi, ni mechi itakuwa ya ushindani zaidi kesho.
Kwa kipindi hichi ambacho tumekosa, tujipange mapema kwa msimu ujao, tuache kurudi nyuma, tuendelee kuisupport timu. Sasa Mgunda tumsupport timu, tumsupport Mgunda alipofikia, tumpambanie, tujae kwenye viwanja, Mgunda ajue kabisa mashabiki wangu wamesharejea kutokana na mimi nipo. Sababu benchi kipindi yupo mashabiki walikuwa ndio uwanjani. Mgunda anafanya vizuri, mashabiki tayari wameanza kuja. Mechi ya Yanga na Simba kama ninavyokuambia ndugu yangu, mashabiki wa Simba ni wengi sana. Nilikuwa pale Lupaso, niliona mashabiki wangu ambao nawajua siku zote tupo wote, wengi walivaa jezi za kawaida kwa kuogopa kwamba kuna aibu tukifungwa tutajificha vipi. Kwa hiyo mimi naona tufikie hatua tupende mpira wetu, tuipende Simba yetu, tuvae jezi tuonekane kabisa huyu mwana Simba kweli lialia anataka Simba yake. Sio eti kwa sababu Simba imepoteana moja kwa moja jezi unachukua unaficha au unabadilisha jezi, sema baba mimi sasa Simba tena naikataa nachukua jezi ya Yanga. Wewe sio mshabiki lialia. Tufikie hatua tupende mpira wetu, tuipende Simba yetu. Ukikataa Simba unataka kwenda kwenye timu gani tena? Simba ni timu ya burudani. Msimu huu tu ambao tumefeli jamani, mimi na mtazamo msimu ujao utakuwa wa moto. Tutawashangaza ulimwengu, naamini safari yetu tulikuwa tuna malengo ya nusu fainali tutafika kabisa, hiyo naamini. Yote kwa yote leo nimeona kikosi changu kimefika salama kule, nashukuru Mungu. Mashabiki wameipokea timu vizuri, safi kabisa, nimeenjoy. Na yale mahaba ambao wana Kagera wameyafanya napenda, naamini kabisa, nawaomba.